Ni kwamba ni mkutano wa kikanda au niseme mkutano wa kimataifa, lakini umekuwa maalum kwa Afrika unaoshughulikia masuala ya usalama katika vyombo vyetu vidogo vidogo vinavyosafirisha abiria katika mwambao wa nchi zetu. Sasa mkutano huu umewaleta pamoja kwa sababu imeonekana kwamba eneo hili halijapewa mkazo unaostahiki. Mkazo mkubwa uko katika meli ambazo zinasafiri kwenda katika bahari kuu na sio hizi ferry boats ambazo tunasafiria katika mwambao wetu. Kwa mfano, unatoka Zanzibar unakuja Dar es Salaam, unakwenda Tanga, unakwenda Mombasa. Hii haijapewa mkazo ule unaostahiki, lakini kwa ujumla imeonekana kwamba ajali nyingi sana zinatokea katika vyombo hivi, na ajali hizo zinasababisha maafa makubwa, vifo, watu kuumia, lakini pia na mali kupotea. Na tuna mifano hai, tuna mifano pale Zanzibar. Tulikuwa mwaka 2011 tulipata ajali mbaya sana ya MV Spice Islander, lakini ukafuatiwa na ajali nyingine mwaka 2012 ya MV Skagit. Lakini tunakumbuka MV Bukoba na ile ajali iliyotokea karibuni tu kule Ukerewe, lakini hii ya juzi iliyotokea Kigoma. Na ajali hizi zinatokea mara kwa mara, vyombo vidogo, bahari wakati mwingine inakuwa sio nzuri, lakini pia tunahisi kuna haja ya kujenga uwezo wa wale crew members wanaoendesha vyombo hivi kuweza kujua ni njia zipi waweze kupita kwa usalama, lakini vile vile wajue kutumia taarifa za hali ya hewa vizuri ili kuona hali ya hewa katika bahari ikoje na kuweza kupunguza ajali hizi. Sasa wenzetu wa IMO, International Maritime Organization, wakishirikiana na Interferry, lakini pia kwa kushirikiana na TASAC, na Tanzania imechaguliwa kuwa ndio nchi ya kuhost mkutano huu ambao umeshirikisha nchi mbalimbali za Afrika. Madhumuni ya mkutano huu ni kukaa kwanza kuangalia hili tatizo kwa upana wake, kuziangalia zile sababu zinazoleta matatizo haya ya ajali za mara kwa mara, lakini kwa pamoja sasa kutafuta mbinu ya kukabiliana na changamoto hizi za ajali zinazotokea mara kwa mara, hasa katika vyombo vyetu vidogo vidogo. Na kuna study ambayo ilifanyika, ILO kupitia chuo kikuu chao walifanya study ya kuangalia nchi mbalimbali hali ya ajali hizi, na ikaonekana kwamba Tanzania katika nchi nne ambazo zimeonekana kwamba zina uwezekano wa kupata ajali hizi mara kwa mara katika Afrika, katika nchi saba basi nne zimeonekana kwamba Tanzania mojawapo, Nigeria, Senegal na Congo. Ajali zinatokea kwa wingi, na kwa namna hiyo kuna haja ya kuwa na mkazo na mkakati maalum wa kukabiliana na hali hiyo. Sasa kwa ujumla, hii ndiyo theme ya mkutano wetu huu wa leo, na nadhani watafanya kwa siku mbili, lakini kuna ajenda karibu 24 zitakazojadiliwa ndani ya siku hizi mbili. Pana wataalamu wakubwa hapa ambao ni very renowned personalities katika masuala ya maritime industry, watatoa mada kama panelist.
Very much. My name is Vincent Job. I'm here representing the IMO Secretary General, Arsenio Dominguez, and I deliver his goodwill message to the regional workshop on domestic ferry safety. This workshop is very, very important to us because domestic ferry accidents on domestic ferry in this region, it's very high and is not acceptable. IMO is determined to work with governments to make sure they put in the regulatory frameworks that they need to have in place.
To make sure domestic ferries are very safe and can also contribute to the blue economy of our countries in this region.
Some of the domestic ferries, they have not been registered in these developing countries. Most of the problem, it seems to be that the ships over there, it's one of the major cause of accidents during the transportation. Your views about that?
Well, because domestic ferries are very central to national and local transportation, most of these ferries are not covered by the IMO regulations. So we have come up with model regulations that we are now encouraging governments to domesticate, to regulate domestic ferries so that they can be safer and more secure, and so that they have less of accidents.
Okay, so to sum up, what do you expect after these 2 days, as soon as possible after completion of this seminar? What do you expect to achieve in general?
Yes, we expect, because this seminar is going to be for 2 days, we will have 8 panels to look at all aspects of domestic ferry safety. At the end of the day, at the end of the seminar, we expect participants who are also inclusive of domestic operators and inclusive of regulators to be more aware of their responsibilities towards making sure ferries are safe and they are less accident.
Ni Michael Miaka, ni mhandisi wa vivuko TEMESA. Kila ajali ambayo imetokea, naamini kwamba uchunguzi ulifanyika na ripoti ilitolewa na inakuwa na maelezo ambayo yanahusika na ripoti hiyo. Mimi tu ningependa kuelezea labda umuhimu wa semina hii kwa uendeshaji wa vivuko kwa ujumla. TEMESA ina crossing kama 19 Tanzania nzima na inamiliki vivuko zaidi ya 33. Kwa maana hiyo, semina hii ni semina ya msingi sana kuweza kutuwezesha kuwa makini katika usafirishaji kwa usalama, kwa sababu semina hii imejikita katika usalama na tunafahamu kwamba kwa ujumla ajali huwa inaweza kutokea kutokana na operation au kutokana na ujenzi, na ndio maana hapa tuna wajenzi, tuna maopereta na sisi TEMESA. Asante. Kwa kuzingatia usalama, ni dhahiri kwamba inapaswa kujaza kivuko au chombo kulingana na idadi ya watu ambacho inaweza kubeba. Kama chombo kinaweza kikawa kwamba kina uwezo mkubwa wa kubeba tani nyingi, lakini wale watu ku accommodate katika swala la usalama ikawa haiwezekani. Kwa mfano, kivuko labda kinaweza kuwa kina tani 250, wewe una uwezo wa kubeba, lakini uwezo wa ku accommodate watu katika emergency hauwezi ukawa mkubwa kiasi hiko. Kwa mfano, ukiambiwa una watu 200, kinaweza kubeba zaidi ya watu 200, lakini sasa uwezo wa ku accommodate wale watu katika emergency haiwezi ikawa zaidi ya 200. Na ndio maana tunaposema kwamba uwezo wa kivuko hiki kubeba ni watu 100 au 200, inapaswa twende na idadi hiyo, kwa sababu vifaa vya usalama vilivyopo kwenye kivuko vitaendana na idadi hiyo na si zaidi. Asante.